Maoni ya mtu yoyote bila kujali itikadi za vyama vyetu. Amezungumza mwenyekiti wa halmashauri kwamba aliulizwa akaambiwa mimi ni mkali. Si kweli. Hata jana tukiwa na Mheshimiwa Rasi nilimwagiza mkuu wa wilaya akakamate kijiji kizima awatie ndani mahali fulani. Eti huo ni ukali? Jamani, huo ni ukali kweli? Kijiji kikamatwe chote kiingie ndani? Nadhani sio ukali, ila kama kuna kanuni basi tuna wajibu wa kuzifuata na kuzisimamia kwa upole tu. Hata wenzetu wa polisi wanasema kutii amri bila shuruti. Nadhani huo ndio msingi mkubwa wa kuipeleka mbele Tanzania yetu. Sasa baada ya kuyasema hayo yote, sijajua kuna madiwani wangapi wa Chama cha Mapinduzi? Madiwani 17. Na una madiwani yanapokea maji mengine kutoka kwenye vyanzo vingine, na maji ya kwenye ziwa nayo hivyo hivyo. Lakini inawezekana hata maji ya kwenye mto nayo huwa yanapokea maji kutoka kwenye vyanzo vingine. Ile mito inapotiririsha maji kupeleka baharini, ile mito huwa ina majina yake. Unaweza kukuta pengine kuna mto Kiwira unapeleka maji ziwa Nyasa, labda kuna mto Songwe unapeleka maji yake ziwa Nyasa, labda kuna mto Albert unapeleka maji yake kwenye ziwa Nyasa. Na mito ile kisha mwaga maji yake kwenye ziwa, lile ziwa huwa haliitwi tena mto Kiwira, wala lile ziwa huwa haliitwi tena mto Albert, wala lile ziwa huwa haliwezi likaitwa jina la mto lililopeleka maji kwenye ziwa, bali maji yanapofika kwenye ziwa yanabadilika na kuchukua jina la ziwa. Kwa hiyo kama ni mto Kiwira umepeleka maji kwenye ziwa Nyasa, maji yanapofika kwenye ziwa yanaitwa ziwa Nyasa. Maana yake nini? Madiwani mmekuja kuwa madiwani kwa itikadi zenu zilizo tofauti ambazo zimewaingiza kuwa madiwani. Wapo mlioingia kwa Chadema, wapo mlioingia kwa CCM, wapo walioingia kwa ACT, wapo walioingia kwa vyama vingine. Na ninyi kabla mjaingia hapa ni kama mito ya maji yenye majina tofauti, lakini mkifika kwenye nyumba hii ya maamuzi mnakuwa ni kama ziwa lililobeba mito mingi, na wote wanakuwa na ajenda moja ya kupeleka mbele Chunya yetu. Mkija hapa ndani kwa kutumia itikadi zenu mkajisahau kwamba mna wajibu wa kupeperusha maendeleo ya nchi hii na kuwasemea vizuri na kuwawakilisha wananchi wenu, mkakaa mnabishana kwa itikadi na miemuko ya kisiasa, mtaikwamisha Chunya na Chunya haitang'aa. Ni wasihi waheshimiwa madiwani, jukumu lenu ni kuendeleza Chunya yenu. Chunya hii ina kata nyingi, nadhani ina kata karibu 20, sio? Na ina tarafa ngapi? Mbili. Ina tarafa mbili. Ina tarafa ya Kiwanja, nadhani hizo kuna tarafa ya Kiwanja. Na kuna ile wanaolima sana tumbaku kule inaitwa Kipembao. Kipembao. Kata ya Upendo ipo Kipembao, si ndio? Sasa Kipembawe haipo Kilimanjaro. Tarafa ya Kiwanja haipo Dar es Salaam, wala wananchi mnaowatumikia hawapo Arusha, wala wananchi mnaowatumikia hawapo Iringa. Kwa hiyo msije mkasombwa na miemuko ya siasa za kitaifa mkasahau kwamba harakati zenu ni za kutibu na kupunguza changamoto kwenye kata mnazoziongoza. Wakati ukifika, mtahukumiwa kwa mlichokifanya kwa wananchi wa Chunya, na wala hamtahukumiwa kwa nini mmekisema kuwastawisha watu wa mikoa mingine. Tutakuuliza kwenye kata yako umefanya nini. Kama umefanya mema 2020 tutarudi tena, na kama umefanya mambo ya hoja kushabikia siasa za kitaifa na miemuko ya kitaifa ambayo hayana mwelekeo na hayakuunganishi wana Chunya, tutakuwa tunapoteza muda na Ajenda zetu za wilaya hii hazitafikia sehemu sahihi. Kwa hiyo ninawaomba tuwe kitu kimoja, kuanzia mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa halmashauri na madiwani wote, bila kujali itikadi za vyama vyetu. Baada ya kuyasema haya, Mheshimiwa Rais mara nyingi huwa ndio msingi wa kujitegemea. Katika kikao hiki, katika mkoa wetu, kwa takwimu za mwaka 2016 2017, uwezo wa halmashauri wa kujitegemea ni wastani wa asilimia 6.57 hadi asilimia 15.81, ambapo halmashauri yetu ya Chunya ilijitegemea kwa asilimia 15.81. Maana yake ni kwamba uendeshaji wa halmashauri hii unategemea serikali kuu kwa asilimia 84.19. Uwezo wa kujitegemea umeshuka kwa asilimia 7.19 ikilinganishwa na hali ilivyokuwa mwaka 2015 2016 ambapo mlijitegemea kwa asilimia 23. Jitihada za makusudi zinahitajika ili kupunguza utegemezi wa serikali kuu, lakini nawapongezeni sana kwa kuongoza katika uwezo wa kujitegemea ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Waheshimiwa madiwani, jukumu kubwa la halmashauri ni kukusanya mapato. Kumbukumbu zinaonyesha kuwa halmashauri yetu ya wilaya ya Chunya imekuwa ikiongoza katika ukusanyaji wa mapato ya ndani kila mwaka katika mkoa wetu wa Mbeya. Nawapongeza sana kwa jitihada hizo. Kwa mwaka 2016 2015 2016 halmashauri yetu ilikadiriwa kukusanya shilingi bilioni 4 milioni 193 39 elfu, na makusanyo halisi hadi Juni 30 2016 yalikuwa shilingi bilioni 5 milioni 189 laki 3 87 elfu 404 na senti 15 sawa na asilimia 123.76 ya lengo la kawaida la mwaka, na kwa matukio kuwafanya kuwa washindi wa kwanza katika mkoa wetu. Hongereni sana. Kwa mwaka 2016 2017 makadirio yenu ya mapato yalipungua na kufikia shilingi bilioni 2 milioni 579 laki 9 na 10 elfu bila senti, na kutokana na halmashauri yetu kugawanywa kupata halmashauri mpya wilaya ya Songwe, makusanyo halisi hadi Juni 30 2017 yalikuwa ni shilingi bilioni 3 milioni 54 laki 5 na 8 191 elfu na senti 44 sawa na asilimia 118.40 ya lengo la mwaka. Na wapongezeni sana kwa kuvuka lengo na hivyo kuwa kwanza kwa mkoa. Katika mwaka 2016 2017 2018 halmashauri yetu ilikadiriwa kukusanya shilingi bilioni 3 milioni 989 laki 3 na 70 elfu bila senti, na hadi kufikia Juni 30 2018 halmashauri ilikuwa imekusanya shilingi bilioni 3 milioni 60 laki 955 elfu 181 na senti 32 sawa na asilimia 76.73 ya lengo la mwaka, na hivyo kushika nafasi ya 4 kimkoa. Asilimia iliyofikiwa ni chini ya lengo la wastani wa kitaifa la kufikia angalau asilimia 80 ya lengo la mwaka. Natambua kwamba moja sababu za kutofikia asilimia hiyo ya wastani, mabadiliko ya sheria ya kodi ya kupunguza viwango vya ushuru wa mazao ya chakula na biashara, pia baadhi ya vyanzo kuhamishiwa serikali kuu. Kwa mwaka huu, yaani 2018-19, makadirio ya makusanyo ya mapato ya ndani ya halmashauri yenu ni bilioni 2 milioni 850 laki 7 na 22 elfu, lakini mapato yaliyopatikana mpaka mwishoni mwa mwezi Julai 2018 tarehe 31 mwezi wa 7 ni milioni 73 ni milioni 73 laki 9 11 653 elfu na senti 73 na senti 75 sawa na asilimia 2.59, mkiwa nafasi ya 7, yani ya mwisho kimkoa. Jitihada pia zinahitajika ili kuhakikisha kwamba kila kipindi cha robo ya mwaka kinapoisha makusanyo yawe yamefikia angalau asilimia 25 ya makadirio ya mwaka, ili ifikapo Juni 30 ya mwaka 2019 iwe imefikia asilimia 100 au hata zaidi, kama mlivyovunja takwimu, kama mlivyovunja rekodi katika miaka mingine kasoro mwaka wa fedha huo uliopita. Halmashauri sasa ichukue hatua mbalimbali ili kupata mapato zaidi, ikiwemo kufanya mambo yafuatayo. Namba 1, kusimamia kwa karibu vyanzo vya mapato vilivyopo ili